Jiji la Dar es Salaam limezidi kukua katika sekta ya usafirishaji na mwarobaini wa huduma za taksi kupitia watoa huduma wa njia za mtandao kama Uber pamoja na Bolt, ambao wamekuwa maarufu sana hapa nchini kwa kuleta auheni na nafuu ya bei za safari. Siku za hivi karibuni kumeibuka changamoto ya makampuni hayo kuondoka na kuibua sintofahamu kwa watumiaji. Mwanahabari tumewafikia watoa huduma ambao ni madereva pamoja na uongozi wao ili kutoa maoni juu ya changamoto zao zinazowasibu. Tuwasikilize.
Kwa majina naitwa Fred Peter Mwenzegule, ni katibu mkuu wa TODA, Tanzania Online Drivers Association, ambayo Tanzania Online Drivers Association ni chama cha madereva wa mitandaoni wote, ina maana wa magari, bajaji na bodaboda pia. Kilichotokea sio ugomvi wa madereva wa mitandao na makampuni, hapana. Sisi kama madereva tunahitaji wawekezaji, lakini wawekezaji wanaofuata taratibu na sheria ambazo tumejiwekea hapa nchini, kwa sababu hizi sheria zinazotumika sasa hivi ambazo walianza kukataa Uber mwanzo walikuwa na chaji kwenye asilimia 32, Bolt walikuwa na chaji kwenye asilimia 30, 20 na kitu 30 hapo. Sasa baadaye tukalalamika kwamba zile gharama zimekuwa ni kubwa mno, hatuwezi kuendesha hii huduma kwa gharama zile zilivyo. Baada ya kulalamika, serikali yetu kwa kuwa ni sikivu kupitia kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia, walichukua ile wakalipeleka bungeni, bunge wakalifanyia mchakato, wakalitungia sheria. Na ilivyotungiwa sheria wote tukapeleka maoni yetu, upande wa watu wenye mitandao na upande wa watu wenye vyombo. Tupeleka maoni, maoni yale yalienda, yalisikilizwa, yakafanywa mchakato, na baadaye serikali kwa baada ya kuangalia pande zote mbili wakajiridhisha kwamba asilimia 15 inatosha kwa biashara hii. Basi baada ya kupita hilo kwa upande wa Uber wakasema wao hawawezi kuendelea, hasa upande wa magari, wakajitoa. Bolt wakasema wanaendelea. Wameendelea Bolt, baada ya muda wakatoa notice na wao kwamba tarehe 17 itakuwa mwisho, kwamba wataweza kuendelea tena, gharama zimekuwa kubwa kwao. Sorry. Sasa baada ya kusema kwamba wanajitoa tarehe 17, ni kwamba wanajitoa kwenye magari wanaenda kwenye bodaboda na bajaji. Wakati huo sisi tulikuwa tulipeleka pendekezo, tulikuwa tupo kwenye mchakato, tulianza na gari. Tunatoka huku tunaenda sasa kwenye bajaji na bodaboda. Nako tunahitaji asilimia 15. Sasa vyombo vyote hivi vyote ni vyombo vya mtandaoni. Sasa kule walikokimbilia ambako wanaona kwamba au wanahisi kwamba wanapata, pia nako ndiko ambako tunakoelekea, kwamba tunahitaji na kule sasa zipatikane zile asilimia 15 waendelee, hatuna tatizo. Lakini kama asilimia zitabaki hizo 32, hawataweza kuendelea. Tunaitaka tu serikali yetu kupitia kwa Mama Samia Suluhu na mkurugenzi wetu wa LATRA ambao wamekuwa wasikivu sana, basi na hilo nalo walifanyie kazi ili waweze kuondoka, kuacha mara moja biashara, waache kwenye magari, waache kwenye hivi vyombo vingine au bajaji na bodaboda, ili hao wengine wanaokuja waje wakiwa wako fresh. Wakija wao wamekubali kufanya kwa asilimia hizo 15 kwenye bodaboda na bajaji pamoja na taxi, kwa waingie waweze kufanya wale waliokubali. Hao ambao wamekataa basi waweze kutupisha, kwa sababu tayari ni sheria na sio kwamba ilitungwa zamani, imetungwa tukiwa tuko sote. Sasa leo hii mafuta yanabadilika, kwenye mafuta EWURA wanakuwa kwa sharp. Yakibadilika leo, kesho wanatangaza bei mpya. Lakini upande wa bei, kwa upande wa LATRA, bei tunaomba sisi leo tunaja kujibiwa baada ya miezi miwili au mitatu. Sasa hicho kitu hakiendani na biashara, sababu mafuta sasa hivi ni shilingi 4,000 na kitu. Huko nyuma wakati tunaanza hii biashara asilimia zilikuwa ziko chini, mafuta tulikuwa tunanunua lita 1,000 mpaka 1,200. Lakini leo hii mafuta tunanunua 3,400 na kitu, na asilimia 30 na kitu. Magari tumekopa benki, magari tumechukua hesabu, magari ni ya watu, bado kuna service, vyote vinatuangalia sisi. Kwa hiyo tunaumia na huu ugomvi, tuseme tu tuwaeleze Watanzania wenzetu waelewe kwamba hata mimi pia ni abiria pia na kodi ya magari ya mitandaoni na ni dereva pia na chombo ambacho naendesha. Lakini ugomvi huu sio wa madereva na watu wa mitandao. Ugomvi huu ni kati ya serikali na wao watu wa mitandao, kwa kutokutaka kutii kile kitu ambacho tulikaa pamoja pale Julius Nyerere tukapanga na tukaongea kwamba sasa tunakwenda kupanga asilimia 15. Ni hilo tu ndugu mwandishi. Mengi nafikiri tutaongea siku ya Jumanne Baada ya kikao chetu tutatoa kama maazimio na sisi kusema sasa tunafanya nini.